Kutoka Kapsanet imekashifu vikali hospitali ya kimishonari ya Lugulu katika kaunti ya Bungoma kwa uzembe na utepetevu uliosababisha kifo cha jamaa wao. Marehemu Esther alifika hospitalini humo kwa matibabu baada ya kuhisi maumivu ya utumbo wa uzazi, ila matarajio yakawa kinyume. Elias Ombogo anatusimulia kwa kina.
Utepetevu wa madaktari ndicho kilio cha familia. Esther Chepkemoi alikuwa askari katika kituo cha Kapskwony katika kaunti ya Bungoma hadi alipokumbana na mauti. Mnamo tarehe 27 mwezi Juni, marehemu Esther alizuru hospitali ya kimishonari ya Lugulu baada ya kuhisi maumivu ya uzazi, akiwa na matumaini ya kutibiwa na kurejea katika hali yake ya kawaida. Kutokana na mamake mzazi, madaktari waliamuru afanyiwe upasuaji wa tumbo, lakini wakawa na maoni tofauti baada ya upasuaji huo kufanywa siku iliyofuata, kwa kuwa mtaalamu ambaye angemfanyia upasuaji alikuwa bado hajaingia.
Wakati nilienda mpaka Lugulu, nikapata msichana yangu amekaa kwa kitanda, nikaongea naye kidogo. Nilifika saa 4 na dakika 40, nikaongea naye kidogo, akaniambia mama, wamesema mpaka saa 5.
Madaktari hao pia waliongezea vilevile kwa ukosefu wa damu ilikuwa changamoto. Kakake marehemu anasimulia vile ilivyokuwa hali ya kuatua moyo baada ya dadake kuwa katika chumba cha upasuaji kwa saa 6 bila kutoka wala kupokea ujumbe wowote ule kutoka kwa madaktari.
Me personally nashuku utenda kazi ya Lugulu Hospital kwa sababu inakuwaje wanafanyie mtu CS ndio watafute damu?
Sasa na wakashifu madaktari hao kwa kufanya upasuaji bila kuwepo kwa damu ya kutosha katika hifadhi za damu katika hospitali hiyo. Ilibainika baadaye kuwa damu iliagizwa kutoka hospitali ya kaunti ya Webuye, lakini haikutosha.
Na hata kama ni hivyo, mtu amefanyiwa CS within 20 minutes ama 30 minutes, inapaswa wajue things are not adding up, warifaa mtu haraka.
Ni katika hali hii ndipo madaktari waliamua apelekwe katika hospitali ya Life Care Bungoma.
My sister-in-law was operated, yet they knew there was no blood bank. That is a hard question. We want to ask why. Another thing is that they waited for very long. From 2 to 7 p.m. is when they were referring her. How come? Does it take 6 hours to refer a person who is in danger?
Kwa bahati mbaya, alipofikishwa katika hospitali ya Life Care alikata roho, huku juhudi za kuokoa maisha yake zikigonga mwamba. Juhudi za kuongea na msimamizi wa hospitali hiyo ya Lugulu, Jackson Fuko, ziliambulia patupu. Elias Ombogo, KUTV.